Karibu kwenye matangazo ya Amka na BBC. Asubuhi hii uko nami Ann Ngugi. Tumekuandalia hizi na taarifa nyingine. Dunia nzima yaelekeza macho Marekani ambapo bado kura zinahesabiwa huku Joe Biden akiongoza.
In America, the vote is sacred. It's how people of this nation express their will. And it is the will of the voters. No one, not anything else, that chooses the President of the United States of America.
Huko Cote d'Ivoire, msukumo kutoka upinzani wakiomba vikosi vya ulinzi kumzuia Rais Alassane Ouattara kutoa uongozi. Na je, umewahi kufikiria kuwa mabaki ya nywele unazonyoa yanaweza kutumika kutengeneza bidhaa? Utasikia zaidi.
Wakati tunaanzisha mradi huu ulipata changamoto kubwa sana ya kuchukuliwa na kuhusishwa na imani potofu. Pale tunapoenda kuchukua nywele saluni, ilikuwa ni ngumu kupata nywele kwa kuwa wengi wanafikiri kwamba tunaenda kuzitumia kwa ajili ya imani za kipotofu.
Lakini kwanza tupate muktasari wa habari kuu za ulimwengu. Msomaji ni mwenzangu Phyllis Mwatee.
Naam, Ann, habari kuu asubuhi ya leo, Donald Trump amedai kwamba ikiwa tu kile alichokiita kura halali zitahesabiwa, basi ameshinda uchaguzi wa urais wa Marekani kwa urahisi. Akiongea katika ikulu ya White House, amesema alikuwa akijaribu kuzuia kuibiwa kwa kura, ingawa hakutoa ushahidi wowote kuunga mkono madai yake ya ulaghai.
I'd like to provide the American people with an update on our efforts to protect the integrity of our very important 2020 election.
Ningependa kuwapa watu wa Marekani sahihisho juu ya juhudi zetu za kulinda uadilifu wa uchunguzi wetu muhimu sana mwaka huu wa 2020.
If you count the legal votes, I easily win.
Ukihesabu kura halali, ninashinda kwa urahisi.
If you count the illegal votes, they try to steal the election.
Ukihesabu kura haramu, wanaweza kujaribu kutuibia uchaguzi, na ikiwa utahesabu kura ambazo zilichelewa, bado tunawakaribia kwa urahisi sana.
So if you count the votes that came in late, we're looking at them very strongly.
Ameendelea kusema kuwa ameshinda katika majimbo mengi muhimu licha ya juhudi kutoka kwa watu kadhaa za kujaribu kumwondolea ushindi.
I've already decisively won three critical states, including massive victories in Florida, Iowa, Indiana, Ohio.
Tayari nimeshinda majimbo mengi muhimu pamoja na ushindi mkubwa huko Florida, Iowa, Indiana, Ohio na nikutaje majimbo machache tu.
Just a few, we won these and many other victories despite historic election interference from big media, big money, and big tech.
Tumeshinda maeneo haya na mengine licha ya kura iliyoingiliwa na mashirika makubwa ya habari, pesa nyingi na teknolojia kubwa.
As everybody saw, we won by, as everybody saw, we won by historic numbers.
Kama kila mtu alivyoona, tulishinda tena kihistoria.
Mapema Joe Biden aliwataka raia wa Marekani kuwa na utulivu na kusubiri kura zote zihesabiwe. Rais wa zamani wa Kosovo Hashim Thaci yuko kizuizini huko The Hague ambapo anakabiliwa na kesi ya uhalifu wa kivita. Alipelekwa Uholanzi masaa kadhaa tu baada ya kujiuzulu. Anakanusha mashtaka ambayo ni pamoja na mauaji na mateso yanayodaiwa kufanywa wakati wa mzozo kati ya Kosovo na Serbia zaidi ya miaka 20 iliyopita. Wanajeshi wa Ethiopia na maafisa katika mkoa wa kaskazini wa Tigray wanashutumiana kwa kuchochea vita na mapigano kati ya wanajeshi wa serikali na wanajeshi wanaoegemea utawala wa mkoa. Naibu mkuu wa jeshi la Ethiopia Birhanu Jula amesema kwenye runinga ya serikali kwamba wanajitahidi kuhakikisha kuwa mzozo huo hauenei kutoka Tigray hadi nchi nzima. Na waendesha mashtaka nchini Ubelgiji wanasema polisi wamekamata tani 11.5 za cocaine, kiasi kikubwa zaidi cha dawa za kulevya kuwahi kupatikana barani Ulaya. Shehena hiyo iligunduliwa katika bandari ya Antwerp wakati wa msako wa makontena matano ya chuma chakavu yaliyotumwa kutoka Guyana. Polisi wanasema kuwa makadirio ya thamani ya dawa hizo ni zaidi ya dola milioni 500. Hii ni BBC.
Naam, muktasari wa habari za ulimwengu imewasilishwa kwako na Phyllis Mwatee. Unaendelea kusikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, na kukumbusha kuwa unaweza kutupata kupitia FM radio wa shirika kwenye tovuti ya bbcswahili.com na pia kwenye utatupata mubashara hivi sasa kupitia mtandao wa Facebook, andika neno BBC Swahili. Mimi ni Ann Ngugi na karibu. Joe Biden, mbeba bendera wa chama cha Democratic na ambaye anaongoza kura kwa sasa, ameomba utulivu kote Marekani wakati kura za uchaguzi zinaendelea kuhesabiwa. Aidha, Biden amesema kuwa hatimaye atatangazwa mshindi mara tu mchakato utakapokamilika. Bwana Biden kwa sasa amepungukiwa kura 17 za uchaguzi kupata urais. Anaendelea kuongoza katika majimbo ya Georgia na vilevile Pennsylvania. Bwana Biden pia anaendeleza uongozi wake japo kwa ukaribu na mshindani wake.
Mkuu Donald Trump huko Arizona na Nevada. Kuhesabu kura kumecheleweshwa sana kwa sababu ya idadi kubwa ya kura za posta ambazo nyingi zinatarajiwa kumpendelea Bwana Biden.
In America, it's sacred. It's how people of this nation express their will.
Nchini Marekani kura ni takatifu.
And it is the will of the voters.
Ni jinsi watu wa taifa hili watakavyoonyesha nia yao, na nia yao ni matarajio ya wapiga kura pekee.
No one, not anything else, that chooses the President of the United States of America. So each ballot must be counted.
Hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kumchagua rais wa Marekani.
And that's what we're going to see going through now.
Kwa hivyo kila kura ni lazima ihesabiwe, na hilo ndilo tunalokwenda kuhakikisha sasa, na ndivyo inavyostahili.
And that's how it should be. So each ballot must be counted. And that's what we're going to see going through now. And that's how it should be.
Na ni kura za wajumbe 17. Aidha amesema kuwa yeye na mgombea wake mwenza hawana shaka kuwa wataibuka na ushindi mkubwa.
We have no doubt that when the count is finished, Senator Harris and I will be declared the winners.
Hatuna wasiwasi kuwa wakati wa matokeo yatakapotangazwa, Seneta Harris pamoja nami tutatangazwa washindi.
So I ask everyone to stay calm, all people to stay calm. The process is working.
Kwa hivyo naomba kila mmoja wenu kuwa mtulivu.
The count is being completed, and we'll know very soon.
Zoezi hili bado linaendelea na shughuli ya kuhesabu kura itakamilika na tutafahamu matokeo hivi karibuni.
So thank you all for your patience, but we have to count the votes.
Kwa hivyo nawashukuru sana kwa uvumilivu wenu, lakini ni lazima tuhesabu kura.
God bless you all, and may God protect our troops. Thank you so much. So thank you all for your patience, but we have to count the votes.
Asanteni sana.
God bless you all, and may God protect our troops. Thank you so much.
Naye Donald Trump amedai kwamba ikiwa tu kile alichokiita kura za halali zinahesabiwa, atakuwa ameshinda uchaguzi wa urais wa Marekani kwa urahisi. Akiongea katika ikulu ya White House, alisema alikuwa akijaribu kuzuia kuibiwa uchaguzi kutoka kwake, ingawa hakutoa ushahidi wowote kuunga mkono madai yake ya ulaghai.
I'd like to provide the American people with an update on our efforts to protect the integrity of our very important 2020 election.
Ningependa kuwapa watu wa Marekani ripoti mpya juu ya juhudi zetu za kulinda uadilifu wa uchaguzi wetu muhimu sana wa mwaka 2020.
If you count the legal votes, I easily win.
Ukihesabu kura halali, nashinda kwa urahisi.
I easily win. If you count the illegal votes, they can try to steal the election from us.
Ukihesabu kura haramu, wanaweza kujaribu kutuibia uchaguzi. Ikiwa utahesabu kura ambazo zilichelewa, tunawaangalia kwa nguvu sana.
If you can try to steal, count the votes that came in late, we're looking at them very strongly.
Na basi matokeo ya uchaguzi wa Marekani ni matokeo ambayo pia tutakuwa tukijadili katika gumzo la leo. Chama cha National Unity Platform NUP kinapanga kuzinduliwa manifesto yao ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2021 katika mji mkuu wa Mbarara magharibi mwa Uganda, ambayo ni kitovu cha ufuasi wa Rais Yoweri Museveni. Hii ni baada ya kiongozi wa chama hicho cha NUP Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine kukamatwa siku ya Jumanne na polisi alipopanga kuzindua manifesto yake ya uchaguzi kwenye makao makuu ya chama mtaa wa Kamwokya mjini Kampala. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa kamili.
Mgombea wa kiti cha urais kupitia chama cha NUP, mbunge Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine, leo anatarajiwa kuzindua manifesto yake ya uchaguzi mwaka 2021 kabla ya kuanza rasmi kampeni za uchaguzi wiki ijayo siku ya Jumatatu. Katibu mkuu wa chama cha NUP Davis Lewis Rubongoya amefahamisha mkutano wa waandishi habari baada ya kushindwa kuzindua siku ya Jumanne. Rubongoya amesema kwamba walishindwa kuzindua siku ya Jumanne wakati rais wa chama Robert Kyagulanyi alipokamatwa na polisi mara tu baada ya kuteuliwa siku hiyo. Na mara hii watafata mwongozo wa wataalamu wa afya wa kudhibiti virusi vya korona, idadi inayotakiwa ya watu 70. Pia wanachukua fursa hii kuzindua ofisi za chama chao mkoa wa Ankole, ngome ya chama tawala cha NRM anakutoka Rais Museveni.
The launch of our manifesto will not take place here after frustration.
Uzinduzi wa manifesto yetu hauwezi kufanyika hapa mjini Kampala kutokana na usumbufu uliofanywa na vyombo vya usalama.
We have a regional office in Mbarara, and that is where we will go to launch our manifesto, officially open our office on Friday this week. The launch of our manifesto will not take place here after frustration.
Sasa tutazindua leo Ijumaa katika ofisi yetu ya mjini Mbarara, ikiwa ni pamoja na kufungua ofisi yetu ya tawi leo.
We have a regional office in Mbarara, and that is where we will go to launch our manifesto, officially open our office on Friday this week.
Kutokana na tukio la Jumanne, Bobi Wine kudai walimpulizia maji ya pilipili, sasa amewakataa walinzi na gari lao walilopewa na tume ya uchaguzi mara baada ya kuteuliwa, anasema tena katibu mkuu.
They should not expect cooperation from him because they are not there to protect him, but they are there to intimidate him, dehumanize him, torture him, and cause him other problems.
Wasitegemee ushirikiano toka kwake kwa sababu hawako tayari kumlinda. Wako hapo kumtisha, kumnyanyasa na kusababisha matatizo mengine.
It is therefore not security from him, it is torture.
Hivyo huo sio ulinzi, ila ni unyanyasaji na vitisho.
Yesterday, people were so shameless. Tear gas his compound, tear gas his children, him, dehumanize him, torture him, cause him other problems.
Hao watu walipatwa na aibu walipopiga moshi wa kutoa machozi katika bustani lake, wakiwepo watoto.
It is therefore not torture. They tear gas his compound, tear gas his children.
Wakati huo huo, tume ya uchaguzi imetangaza tarehe 14 mwezi wa Januari mwaka 2021 ndio uchaguzi wa rais na wabunge utafanyika. Kati ya wagombea 11 wa kiti cha urais kuna mwanamke mmoja tu, Huku watatu ni majenerali: Jenerali Yoweri Museveni anayetetea kiti chake, Mugisha Muntu wa chama cha ANT na Henry Tumukunde wa kujitegemea, na wengine ni raia wa kawaida.
Taarifa ya Isaac Mumena. Huko Cote d'Ivoire, rais wa zamani wa bunge la kitaifa Guillaume Soro anataka mabadiliko na anauliza vikosi vya ulinzi na usalama kumzuia Rais Alassane Ouattara kutoa uongozi baada ya kutangazwa mshindi wa uchaguzi mkuu uliofanyika nchini humo. Matukio haya yalipeperushwa kwenye mitandao ya kijamii na kufuatiwa moja kwa moja na watu wapatao 50,000. Taarifa ya Lala Sei kutoka Abidjan inasomwa kwako na Leonard Mubali.
Hotuba hiyo ya aliyewahi kuwa rais wa bunge la Cote d'Ivoire ama Ivory Coast, Guillaume Soro, ilichapishwa pia katika ukurasa wa Facebook. Katika kauli yake, kiongozi huyo aliyewahi kuwa msaidizi wa rais Ouattara, kwa matamshi makali aliwataka rais wa zamani na jeshi kuingilia kati na kusitisha mauaji yanayoendeshwa na makundi na kurejesha utawala wa katiba na amani ya taifa. Hata hivyo, Soro amebeza uhalali wa rais anayemaliza muda wake, akisisitiza kwamba taifa hilo kwa sasa limejikuta katika mazingira magumu na ni kama halina rais, ambapo pia amenyoshea kidole vitendo vya kikatili dhidi ya viongozi wa upinzani na hasa wafuasi wa karibu wa Henri Konan Bédié ambaye aliwekwa chini ya ulinzi mahala kusikojulikana siku ya Jumatatu. Naye rais mstaafu Laurent Gbagbo ameibuka pia na kukemea vikali vitendo vinavyoendelea, akihimiza kurejeshwa kwa hali ya utulivu. Kwa mujibu wa hotuba yake iliyosambazwa na mwanasheria wake Habiba Toure, Gbagbo alifanya mazungumzo na waziri mkuu Hamed Bakayoko akimuhimiza kuzingatiwa kwa mazungumzo kuliko vitendo vya ukandamizaji.
Na basi shukran sana Leonard Mubali. Hivi sasa basi tuingie uwanjani. Shadrack Mwansansu yuko juu juu. Karibu Shedi.
Naam, asante sana Ngugi. Ni kwamba ligi kuu ya soka ya Tanzania bara inaendelea tena leo Ijumaa na kesho, ambapo miamba ya soka itakutana kunako dabi ya Kariakoo jijini Dar es Salaam. Klabu ya soka ya Yanga wao wanawakaribisha watani wao wa jadi klabu ya soka ya Simba kwenye mchezo ambao utapigwa uwanja mkuu wa hayati Benjamin Mkapa majira ya jioni. Swali de ni nani atatoka kifua mbele? Tusubiri dakika 90 za mchezo katika dabi ya Kariakoo. Wakati huo huo, kikosi cha timu ya soka ya taifa ya Tanzania Taifa Stars chini ya kocha wake Etienne Ndayiragije kinaingia kambini leo Ijumaa kikijiandaa na mchezo wa kufuzu michuano ya Afrika AFCON dhidi ya Tunisia katika mchezo ambao utapigwa Novemba 13 mjini Tunis, huku mchezo wa marejeano ukipigwa Novemba 17 jijini Dar es Salaam. Kwingineko, michuano ya UEFA Europa League iliendelea usiku wa jana kwa michezo mbalimbali. Baadhi ya matokeo ya AS Roma wakashinda 5-0 dhidi ya CRF Cluj, huku Young Boys wakitakata kwa ushindi mnono wa mabao 3-0 wakiwafunga CSKA Sofia, na Arsenal wakawachapa Maulid bao 4-1. Beersheva wakalimwa 2-4-2 dhidi ya Bayer Leverkusen, huku Tottenham wao wakishinda 3-1 dhidi ya Ludogorets. Na ligi kuu ya soka ya England basi pia inatarajia kuendelea tena weekend hii, ambapo leo Ijumaa michezo miwili itakuwa ikishuhudiwa, ambapo Brighton wao wanakaribisha Burnley na Southampton watakuwa ni wenyeji wa Newcastle United. Kesho Jumamosi, Everton wanacheza na Manchester United, huku Crystal Palace wakicheza na Leeds United. Chelsea wao watakuwa nyumbani wakiwa ni wenyeji wa Sheffield United, huku West Ham United wakiwakaribisha Fulham. Na waziri wa habari za michezo wa chama cha soka cha England, huyu ni Huddlestone, kupitia ujumbe wake alioutuma kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter amesema kwamba uamuzi wa kusitisha michuano ya kombe la FA kwa timu za wanawake kule England na kufungwa kwa majuma 4 unaweza kutatuliwa na serikali, ikiwa ni mzunguko wa kwanza na wa pili wa michuano hii ulipangwa kufanyika mwezi huu wa Novemba. Na mwisho ni kwamba katika mchezo wa raga maragbi Uingereza, timu ya chui ya Leicester imesimamisha mazoezi ya timu yake na kuamua kufunga uwanja wa mazoezi wa Oval Park. Hii ni baada ya wachezaji wake kadhaa kufanyiwa vipimo vya maambukizi ya virusi vya corona. Tangazo hili rasmi la timu hii ligi kuu ya mchezo wa rugby imekuja ni baada ya kupangwa kuanza kwa msimu mpya wa ligi ya mchezo wa rugby. Shukrani sana Anne Ngugi, nikushukuru na nikutakie Ijumaa njema.